Tulichora Colgate maandamano ya Tuesday. Nimewashuhudia wenye niliongoza mpaka maandamano wako kwa hii shimo. Wametolewa wakiwa na Colgate hivyo hivyo.
Tumesema tunataka justice.
Tunataka justice.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Ni mingi tu, uncountable. Ni mingi na kuna zile ziko chini na ukizunguka hivyo bado unaona ni miili tu, ni mingi sana.
So we are at a place called Kware in Mukuru Kwa Njenga. It's a low-income settlement area, and there are claims of bodies in a quarry right here. We've talked to the residents here, and they say they witnessed these bodies. Therefore, we are here to see what exactly is happening.
Sisi tumepata habari kwamba miili iko hapa chini. Baada ya kupata habari miili iko hapa chini, tumekuja tumejionea. Asubuhi tumetoa watu 6 na saa hii saa 8 tumetoa watu 3. Hiyo watu 4, hiyo yote inakuwa watu 10. Tumeenda kuuliza askari, nyinyi kama nyinyi watu wa Kware hapa police station, mko karibu hapa na sisi. Hiyo miili ilipatikana aje hapo ndani? Na kazi yenu kama askari mnafanya patrol kazi nini? Instead ya kutujibu, wametupiga tear gas, wanatukimbiza.
Sisi kama wakaaji wa Kware na Njenga, Mukuru wa Njenga, tumepata miili 9 imewekwa kwa station ya Mukuru wa ya Njenga 10. Kware station. Tumepata miili imewekwa hapo. Na watu wamezoea kwa wametusani pikipiki wanazika, vijana hatuna hatia na ni police station, maaskari wako hapo.
Hakuna venye watu wanaweza kufa hapa shimo ya Kware na tuko na station zimetusurround. Ni kumaanisha maaskari wafanyangi kazi yao.
Tumetoa saa hii msichana mmoja na mvulana mmoja. Sawa, huyu msichana alikuwa amekatakatwa, amekatwa hapa tumbo, sehemu nyeti imetolewa, imeanguka na bado kichwa imekatwa. Wasichana tumetoa wasichana 8 na wazee wawili. Na mwili ni ndogo ndogo juu vijana wa vijana. So una get, si hatuelewi ni nini inaendelea. Alafu bado tukiendelea kuwatoa, tukaona tunatoa mili mbili wanakimbiza na gari. Tukauliza mbona wasilete Maria mkubwa? Tukaenda post tuende tujue mbona hawaleti Maria mkubwa. Wakaanza kuturushia live bullet.
Vitu zinafanyika hapa Mukuru wa Njenga si vitu zinafaa zifanyike. Kuna police station kando hiyo Kware, watu wanakufa hapo na tuwajui ni wa wapi. Hizo mwili zimeletwa na hizi gari zinamwaga mchanga hapa. Police station iko hapo ni kushika watu wa pikipiki peke yake. Sasa ukienda hapo unapata pikipiki kama 100. Sisi tumechoka na hii police station ya Kware. Hiyo ndio kitu tumechoka nayo.
Hiyo Kware iko wapi na nini kinaendelea sasa hivi?
Kware iko pale police station, kuna shimo kando yake. Na hiyo shimo ndio miili zinatolewa za watu wamekufa. Sisi tunauliza hawa mapolisi watatuchunga ama watakuwa wanakota ushuru?
Sisi kama wakaaji wa Kware tunasema aje? Kware yote hakuna justice Embakasi. We need justice. We as youths. Ni watoto wadogo wametolewa pale na ni watoto wa watu. Mbona na ni watoto hata wa shule? Ama waliua kwa maandamano ndivyo wakakuja kurusha hapa, wameifanya Shakahola.
Wachana zile 9 zimeenda 6. Sasa zaidi ya 20 ziko pale zimelala na kuna watu sasa wako pale na makarao wataki watu wengine wakuwe pale. So lazima muhakikishe kama nyinyi mnafaitia raia muende pale.